Lakini walikuwa hawajamaliza story yao ndio wanaingia. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
So faith in Jesus
Imani katika Yesu inatusaidia sisi kushinda kutokuridhika.
helps us overcome discontent. So Jesus provides contentment.
Yesu anashughulika kwa sababu ya kule kuridhika.
If you are naming it, you can name that one point A.
Kama unaandika unaweza kuipatia ile jina katika sehemu ya A.
Under faith in Jesus helps us overcome discontent.
Chini ya imani katika Yesu inatusaidia kushinda kutokuridhika.
A is Jesus provides contentment in life.
Sehemu ya A ni kwamba Yesu hushughulika kwa sababu ya kuridhika katika maisha.
If you are not contented with life,
Kama hauwezi kuridhika nayo maisha na kile ulicho nacho,
with what you have, now Jesus comes up and provides us with contentment.
Yesu anakuja na kushughulika kwa sababu ya kule kuridhika.
How?
Namna gani?
Through his teachings.
Kupitia mafundisho yake.
That's number one.
Hilo ni jambo la kwanza.
Through his teachings.
Kupitia mafundisho yake.
He provides contentment
Anashughulika kwa sababu ya kuridhika kupitia mafundisho yake, kwa kutuambia sisi
through his teachings by telling us what is truly important in life.
kile ambacho kweli ni chenye maana katika maisha.
So through the teachings of Jesus,
Basi kupitia mafundisho ya Yesu
he tells us in life.
anatuambia kile ambacho kweli ni chenye maana katika maisha.
What is the important things in life?
Vitu vya maana ni vipi katika maisha?
What can you be bothering about or thinking about first in your life?
Je, ni nini ambacho utakuwa unasumbuka juu yake ama kufikiria kwanza katika maisha?
It's not material abundance.
Si vitu ama kuzidishiwa katika hali ya vifaa.
In the book of Luke 12,
Katika kitabu cha Luka sura ya 12
chapter 13, verse 13
kifungu cha 13 hadi 15.
to 15. It's not material things
Si vitu ambavyo ni vya kutumika vinavyoonekana ambavyo unavyo kwamba utaridhika.
that you have them that you'll be contented with. No.
Hapana.
Jesus gives us the things
Yesu anatupatia vitu ambavyo ni vyenye maana katika maisha.
which are important in life. What does the Bible say, Pastor Baka?
Biblia inasema nini?
What the Bible say? Are you in Luke 12? Luke 12,
Luka sura ya 12 kifungu cha 13 hadi 15.
verse 13 to 15.
Bible says, then one from the crowd said to him, "Teacher, tell my brother to divide the inheritance with me." But he said to him, Man, who made me a judge or arbitrator over you? And he said to them, "Take heed and beware of covetousness, for one's life does not consist in the abundance of the things he possesses."
Yes.
Biblia inasema katika Luka 12:13 hadi 15, mtu mmoja katika mkutano akamwambia, "Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu." Akamwambia, "Mtu wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu?" Akamwambia, "Angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo."
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Do you see this?
Unaangalia hii hii,
This one. The Bible is saying
Biblia inasema
the life of a human being
maisha ambayo ni ya mwanadamu
does not consist of the abundance of the things he possesses.
haiwezi kujilinda kwa sababu ya vitu anavyovimiliki.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
This man said, "Tell my brother that he can divide me my possession."
Mtu huyu akasema kwamba mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Possession of this world
Vile vitu tunavyovimiliki katika ulimwengu huu haiwezi kuwa ya kutosha.
is never enough. Amen. That's why you find even rich people, they go ahead and steal from the poor.
Ndio maana unawapata hata watu wenye utajiri wanaenda na kuwaibia walio maskini,
Because there is nothing enough for them.
kwa sababu hakuna cha
Still he needed some other things.
Hata kama mtu huyo angepewa kile alitaka kupewa, basi angehitaji tu vitu vingine.
Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
It's not material things that someone will be contented.
Si vitu ama vifaa vinavyoonekana kwamba mtu atapata kuridhika.
No.
Hapana.
Material things are there, but it cannot make you satisfied in life.
Vitu vya kuonekana vipo, lakini haviwezi vikakufanya wewe kuridhika katika maisha.
Amen. You see the prodigal son who said, "Give me my possession."
Unaona, yule mwana mpotevu alisema kwamba apewe mali yake.
He went and distributed
Alienda na akagawanya na wale marafiki na wale ambao ni makahaba na hata watu wengine, na akawa amemaliza, bado alirudi kwa baba yake.
with the friends, with the prostitutes, and the other people. And when he finished it, still he came back to the father. So it's not material abundance that we can be contented,
Si wingi wa vitu tulivyo navyo kwamba tutapata kuridhika,
but being rich
lakini kuwa na utajiri kumwelekea Mungu,
towards God. Amen. Being rich
kuwa na utajiri kwake Mungu.
towards God. That's Luke 12.
Hiyo ni Luka 12.
Continue from where you ended up to verse 21. From verse 16 to 21.
The Bible says, "Then he spoke a parable to them, saying, The ground of a certain rich man."
That microphone works? It works? It doesn't? Oh, sawa.
Luke 12, chapter 12, from 16 up.
Yeah.
Bible says, "Then he spoke a parable to them, saying, The ground of a certain rich man yielded plentifully.
16.
And he brought within himself, saying, What shall I do, since I have no room to store my crops? So he said, I will do this. I will pull down my barns and build greater. And there I will store all my crops and my goods. And I will say to my soul, Soul, you have many goods. Soul, you have many goods laid up for many years. Take your ease, eat, drink, and be merry.
Yes.
But God said to him, Fool, this night your soul will be required of you. Will be required of you. Then whose will those things be which you have provided? So he said, so is he who lays up treasure for himself and is not rich towards God."
Yes.
Biblia inasema katika kifungu cha 16, akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu? Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyenye wingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, pumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, you need to be rich
Unaitaka kuwa tajiri kwake Mungu.
toward God. Amen. This man said, now, I'm going to eat, to drink, and be happy in life.
Mtu huyu akasema kwamba ninaenda kula, ninywe na nifurahi katika maisha.
Have you ever seen rich people die?
Umewahi kuwaona watu matajiri wakifa?
They die. And they leave cars.
Wanakufa na wanawacha magari, wanawacha ng'ombe, mashamba.
They leave cows, animals, lands. Praise God, somebody.
Bwana asifiwe sana.
And when they are going, they go empty.
Na wanapoenda wanaenda wakiwa tupu.
Now, we need to be contented with what we have.
Tunahitajika kuridhika kwa sababu ya kile tulicho nacho.
If you have God, you have everything in life.
Kama una Mungu, una kila kitu katika maisha.
If you have Jesus, you have everything in life.
Kama una Yesu, una kila kitu katika maisha.
Now, Jesus is teaching us what is important.
Yesu anatufundisha sisi kile ambacho ni Maana.
The important thing is to have God in us.
Kitu cha maana ni kuwa na Mungu ndani yetu, kuwa na utajiri wake Mungu.
To be rich in God. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
We should not be depending on what material things you have.
Usiwe wa kutegemea vitu ulivyo navyo
And you find you are even not contented.
na unajipata kwamba hata hauridhiki.
If people could be contented, President Uhuru could be not again come. Who is richest? I hear Ruto is rich.
Nasikia kwamba Ruto ni tajiri, angekuwa anakimbia kwa sababu ya urais.
He couldn't run for president. He still wants to gain more.
Unaona kwamba anataka kupata zaidi.
President huyu mzee nani anaitwa nani? Eh? Raila. They are very rich.
Ni wenye utajiri sana.
Tell me, there is nothing can make someone be satisfied.
Niambie, hakuna chochote kile kitamfanya mtu aweze kuridhika.
Even when you run up and down, west and east,
Hata kama utakimbia juu na chini, mashariki na hata magharibi, utabaki ukiwa usiyeridhika.
you will remain not contented. Someone who is contented is the one whose riches is in God.
Mtu ambaye ni mwenye utajiri mwingi ni yule ambaye kuridhika kwake kunapatikana kwa Mungu.
After telling us what is important,
Baada ya kutuambia kile ambacho ni cha maana, anatuambia sisi,
he tells us to lay up. He tells us to lay up
anatuambia kwamba tuweze kuyalaza yale vitu ambavyo ni vyetu kule mbinguni,
our treasures in heaven. To lay our treasures in heaven.
tukaweke.
Jesus tells us to
Mafundisho ya Yesu yanatuambia sisi
lay our treasures in heaven.
tuwekeze hazina zetu kwa Yesu.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
For earthly treasures
Kwa sababu kule kuwekeza katika ulimwengu itaweza kupata kuoza na hata kuibwa.
will decay and be stolen. These earthly treasures
Vitu ambavyo ni vya dunia vilivyo vya dhamana vinaweza kuoza
can decay and can be stolen by anybody.
na vinaweza kuibwa na mtu yeyote.
The devil can steal.
Shetani anaweza kuiba, marafiki wanaweza kuiba, jirani zako wanaweza kuiba, hata wewe mwenyewe unaweza kujiibia.
Friends can steal. Your neighbors can steal. Even yourself, you can steal from yourself. Matthew 6:19.
Mathayo 6:19 Biblia inasema
The Bible says, do not lay up yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy and where thieves break in and steal.
msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba.
Amen. You should lay your treasures not on earth.
Haufai kuwekeza hazina zako katika ulimwengu, kwa sababu hapa
Because here, they can decay.
inaweza kuharibika.
Amen. Have you ever kept your important things? Let's say food. And you find, nasema nitakula asubuhi, unapata imemea hiyo nini ya molds, inaitwa molds ama?
Umewahi kuweka chakula chako,
Imemea hiyo vitu ya white kama grey hair, kama hivi. Amen. And you say, my food,
unasema chakula changu kilikuwa kizuri siku ya jana, siku ya leo si kizuri.
it was good yesterday. Today is not good. Praise God so much.
Bwana asifiwe.
You keep your paper,
Unaweka karatasi zako, unaweka makaratasi zako za chuo kikuu, hata yenye shahada na aina yoyote ile,
university paper, of degree, masters, whatever. And you find in the morning rat ate the whole of it.
na unapata kwamba panya walikula yote, walimaliza.
They finished it. You cry.
Unalia.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
The treasures of this world
Vitu ambavyo ni vya kuwekeza ama hazina za ulimwengu huu vinaweza kuangamia katika wakati wowote.
can perish at any time. Amen. You ever seen a rich man, very rich, comes back to zero?
Umewahi kumwona mtu tajiri zaidi anarudi mpaka kwenye sufuri?
And you find that person is eating now on the dustbin in the town.
Unampata yule mtu sasa akila kwenye mapipa.
They tell you, that man was rich.
Unasema kwamba yule mtu alikuwa tajiri.
Have you ever heard of that?
Umewahi kusikia vile?
The things of the world decay.
Vitu vya dunia hupata kuoza, vinaweza kuharibika, vinaweza kumalizika,
They are destroyed. They can be finished. They can be stolen.
So,
Bwana asifiwe.
things of the world, the treasures of this world,
Vitu vya ulimwengu, hazina za ulimwengu ni nzuri, lakini si yenye maana.
they are good, but they are useless. Praise God. So, they can let you down.
Bwana asifiwe sana. Inaweza kukurudisha chini,
But you need to put your treasures in heaven,
lakini unahitajika kuweka hazina zako mbinguni,
where it can be safeguarded.
pale ambapo itapata ulinzi ulio salama.
The treasures in heaven
Hazina za kule mbinguni zimepewa ulinzi ulio salama.
are safeguarded. Let us read verse 20
Wacha tusome katika kifungu cha 20 katika kitabu kile kile cha Mathayo sura ya 6.
in the same book of Matthew. The Bible says, "But lay up yourselves treasures in heaven,
Biblia inasema, anasema bali jiwekeeni hazina mbinguni, pale ambapo nondo wala kutu huweza kuharibu, pale ambapo wevi hawawezi kuvunja na hata kuiba.
where either moth nor rust destroys, and where thieves do not break in and steal." First Peter chapter 1 verse 4.
Petero wa kwanza
1 verse 4.
sura ya kwanza kifungu cha 4.
The Bible says, "Do to an inheritance incorruptible, undefiled, and that does not fade away, reserved in heaven for you."
Biblia inasema tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu.
Praise God. So,
Bwana asifiwe sana.
if you put your treasure in heaven,
Kama utaiweka hazina yako mbinguni, fungu lako, wakati wako unampatia Mungu, unaweka hazina mbinguni, unatoa fungu, unawekeza mbinguni, unawasaidia maskini, unawekeza mbinguni,
your time, time, you give it to God. You are storing in heaven. You give time. You are storing in heaven. You help the poor. You are storing in heaven. Cast your bread
kwamba utupe mkate wako kwenye maji,
onto the waters. By the time you come, you'll find it.
wakati utakapokuja utaipata.
Chukua mkate upeleke kwa ile mtoni yenye inatoka kwa dada huko juu, alafu tupe mkate kwa hiyo mtoni, utaipata kweli? Utaenda kienda kienda kienda. Amen. You not get it. But the Bible says, cast your bread on the water,
Hautaipata. Lakini Biblia inasema kwamba utupe mkate wako kwenye maji.
which means save in heaven.
Hiyo inamaanisha kwamba wekeza mbinguni.
Save in the place where you don't expect. Give somebody you don't expect to return back to you.
Mpatie mtu ambaye hautarajii kukurudishia, na itakuwa salama.
And it will be safe. Praise God. So
Bwana asifiwe sana.
this life,
Haya maisha
it just disturbs us for nothing.
yanatusumbua bure tu.
God is the only one who can give us contentment.
Mungu tu ndiye wa pekee anayeweza kutupatia kuridhika.
I gave you one day a story of a man who sleeps in a car.
Nilikwambia hadithi ya mtu mmoja ambaye alilala kwenye gari.
He has many houses
Ana vyumba ama ana nyumba ambazo ni nyingi zaidi katika miji.
in towns. Mukono, where, where, where. He's rich.
Ni tajiri,
But he sleeps in a car.
lakini analala ndani ya gari.
And you find a poor man with a house like this.
Na unampata mtu maskini wenye nyumba iliyoinama,
He sleeps. He sleeps and the miguu does like this. He's content.
analala na miguu inaning'inia vile, lakini anaridhika kwa kile alichonacho.
He's contented with what he has. Amen. Discontentment can lead us to suffer.
Kutokuridhika kutatusababisha sisi kuteseka,
It can lead us to sickness.
itatusababisha kuwa wagonjwa.
Amen. Because if you are not, if this man was not contented and he offered his soul to the demons,
Kwa sababu kama mtu huyu hakuwa wa kuridhika na akauza nafsi yake kwa mapepo, hawezi kulala kwenye nyumba.
now he doesn't sleep in the house. He goes to the, and not sleeps in the car at home.
Si ati analala kwenye gari ikiwa nyumbani,
He sleeps in the car at the petrol station or at the parking yard.
analala kwenye gari kule kwenye kituo cha mafuta.
He goes and parks and he lowers the door and sleeps.
Anaenda anawekeza gari pale, anateremsha kiti, analala.
Why?
Kwa nini?
Because he was not contented.
Kwa sababu hakuridhika.
He ended up offering his soul to the demon, to the devil.
Alimaliza kutoa nafsi yake
Club?
Nani amewahi kuangalia sinema inaitwa Billionaires Club?
It's a Nigerian movie. Movie called Billionaires Club. You watched it. Did you see how those people suffered after offering their souls to the devil?
Uliona jinsi ambavyo watu hao waliteseka baada ya kutoa nafsi zao kwa mapepo?
You guys, just look for that movie and watch.
Angalia, tafuta tu ile sinema na uitazame.
People go, they even reach a time and they offer their children.
Watu wanaenda wanafikia kiwango hata cha kuwatoa watoto wao.
You know, getting a child and putting a pounding pot and they begin pounding a child alive.
Unampata mtoto wanaweka pale, wanaanza kumgonga akiwa hai kwa sababu mapepo yanataka vile.
Because demons want that. We need to be contented.
Tunafaa kuridhika.
Ensure that our hearts are set upon that which cannot be destroyed.
Hakikisha kwamba mioyo yetu imetengwa juu ya kile ambacho hakiwezi kuangamizwa.
Let us read in verse 21, Matthew 6,
Wacha tusome katika Mathayo 6 kifungu cha 21.
verse 21. The Bible says, for where your treasure is, there your heart will be also.
Biblia inasema katika kifungu cha 21, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Where your heart
Pale ambapo moyo wako ulipo, ni hapo ndipo hazina yako iko pia.
is, is where your treasure is also. Amen. Let me talk about number 2.
Wacha nizungumze kuhusu jambo la pili,
Under Jesus provides contentment.
juu ya jinsi ambavyo Yesu shughulika kwa sababu ya kuridhika.
Number 1, we said through his teachings,
Jambo la kwanza tulisema kupitia mafundisho yake,
and under through his teaching we said by telling us what is truly important in life,
na chini ya hayo tukasema kwamba anatufundisha kile ambacho ni chenye maana zaidi katika maisha yetu,
also by telling us to lay up our treasures in heaven.
kwa kutuambia pia tuwekeze hazina zetu kule mbinguni kupitia ahadi zake,
Through his promises. Through his promises.
kupitia ahadi zake.
Jesus provides contentment
Yesu anashughulika kwa sababu ya kuridhika kupitia kwenye ahadi zake.
through his promises. Amen. Jesus promising to always be with us.
Yesu anapeana ile ahadi kwamba kila wakati atakuwa pamoja nasi.
He promises always to be with us.
Anaahidi kila wakati kuwa pamoja nasi.
He will not leave you.
Hawezi kukuacha wewe, licha ya kwamba una umaskini kiasi gani, hata ukiwa na utajiri kiasi kipi,
However poor you are, however rich you are. Amen. He will not leave you.
hawezi kukuacha wewe.
He promises always to be with us.
Anapeana ahadi kila wakati kuwa na sisi.
Matthew 28:20.
Mathayo 28:20.
Bible says, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you even to the end of the age.
Anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Until the end of the age, I am with you.
Hadi mwisho wa dahari niko pamoja na wewe.
Now, why are you not contented?
Je, ni kwa nini hauwezi kuridhika?
Why do you hurt yourself?
Ni kwa nini unajiumiza?
And God is promising to be with us.
Na Mungu anaahidi kuwa pamoja nasi.
Hebrews 13,
Waibrania 13 kifungu cha 5 hadi 6.
verse 5 to 6. Let your conduct be without covetousness. Be content with such things as you have. For he himself has said, I will never leave you nor forsake you. So we may boldly say, the Lord is my helper. I will not fear. What can man do to me? Hebrews 13, verse 5 to verse 6.
Waibrania 13 kifungu cha 5 hadi 6. Biblia inasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa.
Yes. Yes. Uh-huh. Aje.
Kifungu cha 6, hata mtathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini?
Amen. Praise God.
Bwana asifiwe.
You see those words? Jesus said,
Yesu alisema,
I will not leave you.
sitakuacha wewe.
Let your heart be without covetousness.
Wacha moyo wako usiwe wenye tamaa.
Be content with such things as you have.
Ridhika na vitu ulivyo navyo,
For he himself has said,
kwa maana yeye mwenyewe amesema,
I will never leave you nor forsake you.
sitakuacha wewe,
Hebu soma hapo, amesema kabisa kabisa.
sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He will not leave us.
Hata tuacha sisi, hata tupungukia sisi.
He will not forsake us. Kabisa. Amen. We need ukikula muhogo kama jana, yesterday I ate muhogo in the evening.
Siku ya jana mchungaji alikula muhogo wakati wa jioni, alikuwa na furaha zaidi.
I was so happy. I ate my muhogo and the chai, strong tea.
Nilikula muhogo wangu na chai, chai ya rangi.
I got satisfied and I slept well.
Niliridhika na nikalala vizuri.
Why?
Kwa nini?
Because that is what God has provided.
Kwa sababu ni hicho ndicho ambacho Mungu ameshughulika kwa ajili yake.
That is what is there.
Ni hicho ndicho kilipo.
Amen. Why should I cry?
Ni kwa nini nilie?
I don't have meat, I don't have what. I don't have.
Kwamba sina nyama au sina nini?
No.
Hapana.
Amen. There is a day when I will eat kuku.
Kuna siku ambayo nitakula kuku.
I don't know which day is that, but it is coming.
Sijui hiyo siku ni ipi.
There is a day I'll eat sukuma.
Kuna siku nitakula sukuma.
When you are eating sukuma with ugali, don't cry.
Ukikula sukuma kwa ugali,
When you are eating viazi empty, don't cry.
ukikula viazi vitupu usilie,
Because God is there.
kwa sababu Mungu yuko pale.
Just be contented.
Ridhika tu.
That's what God wants.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka.
He told his disciples,
Akawaambia wanafunzi, nendeni na muihubiri Injili kwa vitu vyote vyenye uhai.
and preach the gospel to all living things. Where they welcome you,
Pale ambapo watawakaribisha nyinyi, ingieni kwa furaha.
enter with joy. Whatever they give you,
Chochote watawapatia,
eat with thanksgiving.
kuleni kwa kutoa shukrani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He told them, go but don't carry a bag
Aliwaambia nendeni, lakini msibebe kikapu ama kitu chochote kile, lakini muwe na kile kiboko mikononi mwenu, hiyo tu peke yake.
or anything, but only a rod in your hand. Only that. God knew that where they go, He is going to provide for them.
Mungu alijua kwamba pale wanapoenda atakuwa anashughulika kwa ajili yao.
Why do they suffer?
Ni kwa nini wateseke?
Praise God. So
Bwana asifiwe sana.
He promises to be with us.
Anaahidi kuwa pamoja nasi.
Have you seen those promises?
Umeziona hizo ahadi?
You have to wait upon God.
Unafaa kumngojea Mungu
Through his promises,
kupitia kwenye ahadi zake.
promising God's providential care.
Mungu anashughulika kwa sababu ya kule kujali kwa ajili yetu.
Jesus is promising God's providential care.
Anaahidi kule kujalishwa kwake Mungu kwa ajili yetu.
God will provide.
Mungu atashughulika
After being with us,
baada ya kuwa pamoja nasi, pia atashughulika.
He will also provide. Praise God.
Bwana asifiwe sana.
So He will provide. He will care for you.
Atashughulika, atashughulika na kujali kwa ajili yako.
Matthew 6:30
Mathayo 6:30 hadi 33.
to 33. The Bible says, now if God so clothes the grass of the field,
Biblia inasema, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni,
which today is and tomorrow is thrown into the oven,
yalipo leo na kesho hutupwa karibuni,
will he much more clothe you,
je, hatazidisha sana kuwavika nyinyi, enyi wa imani haba?
O you of little faith? Verse 31.
Kifungu cha 31.
Therefore, do not worry,
Basi msisumbuke mkisema,
saying, what shall we eat?
tule nini?
And these are the things which worries people so much.
Na hivi ndio vitu ambavyo huwapa watu wasiwasi zaidi.
Mama akiamka asubuhi kama hakuna unga, hakuna mafuta. Hey, hiyo siku kwanza atakuwa.
Tutakula nini leo? Hiyo ndio swali litakuwa kwa mdomo. Jesus is saying, do not worry, saying, what shall we eat?
Yesu anasema msisumbuke mkisema tule nini, au tunywe nini, au tuvae nini.
Or what shall we drink? Or what shall we wear? Praise God.
Bwana asifiwe.
For after all the things the Gentiles seek.
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
For your heavenly Father knows that you need all the things.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
But seek first the kingdom of God
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake,
and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
na hayo yote mtazidishiwa.
Therefore, do not worry about tomorrow,
Basi msisumbukie ya kesho,
for tomorrow will worry about its own things.
kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
Sufficient for the day is its own trouble.
Yatosha kwa siku maovu yake.
Amen. Do not worry.
Usisumbuke.
Amen. What will I put on? What will I eat?
Nitavaa nini?
All that.
Hayo yote.
Iko rafiki yangu anaitwa Maningwe. Aliimba wimbo mzuri akasema, huwezi pewa ugali sosa kama bado hujanunua. Akasema hiyo sijui kuimba, ataongea. Akasema wewe mwenzangu, tafuta kwanza ufalme wa Mungu, vingine zitakuongezewa. Praise God.
Bwana asifiwe.
Usisumbukane ya leo. Sema unaimbaje hiyo wimbo? Kwa sababu ya kesho inasumbukana yenyewe. Si ndio?
Usisumbuke kwa sababu ya kesho, kwa sababu kesho itajisumbukia yenyewe.
Because tomorrow will worry about itself. What is today
Siku ya leo ni nini?
is enough.
Inatosha.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
God will provide
Mungu atashughulika kwa ajili yako wewe mwenye imani haba.
for you of little faith. We have little faith, but God will provide for us.
Una imani ambayo ni haba, lakini Mungu atashughulika kwa ajili yetu.
Let me tell you, tomorrow, yesterday, I didn't know what I'm going to eat supper.
Wacha nikwambie, siku ya jana sikujua nitakuwa nakula nini kwa chakula cha jioni.
That's the truth of the matter.
Huo ndio ukweli wa mambo.
But I was digging here. When we were digging here with a certain boy, a certain man just came there and called the pastor.
Tulikuwa tunalima hapa na mvulana fulani. Mtu akakuja tu pale akaita mchungaji,
Hebu niwekee hapo hizo vitu zangu kidogo nakuja.
niwekee hizi vitu hapo ninakuja.
Kumbe ni kikapu ilikuwa muhogo, nini, vitu mingi mingi hapo. Mimi nikaweka hapo. Na akaenda vile alienda, vile alirudi, nikaitisha mama akapeleka hapo na akampatia muhogo. So I said, God, you are really a blessing to us.
Nikasema kweli Mungu wewe ni wa baraka kwetu.
Today is today.
Siku ya leo ni leo, kesho ni siku nyingine, kwa sababu hata hujui kama utaamka.
Tomorrow is another tomorrow. Because you even don't know if you'll wake up. Matthew 7, 7 to 11.
Mathayo 7:7 hadi 11.
I'm about to finish.
Niko karibu kumaliza.
I'll finish on that second point.
Nitamalizia kwa hicho kipengele cha pili.
I think I'll begin from there. But I want to read these verses before I finish.
Natumai ya kwamba nitaanzia pale. Nataka kusoma vifungu hivi kabla sijamaliza.
Matthew 7, 7 to 11.
Mathayo 7:7 hadi 11.
Alafu Mama Adasa, you read Matthew 10, 29 to 31. Matthew 10, 29 to 31.
Mathayo 10:29 hadi 31.
Okay, read. We are still supporting this promise of providential care.
Bado tunatilia mkazo katika ahadi ambayo ni ya kushughulika na kujalishwa kwa ajili yetu.
Thank you.
Biblia inasema Matthew 7:7 to 11.
To 11.
The Bible says, "Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. For everyone who asks receives, and he who seeks finds, and to him who knocks it will be opened. Or what man is there among you who, if his sons ask for bread, will give him a stone? Or if he asks for a fish, will he give him a serpent? If you then, being evil, know how to give Good things to your children, how much more will your Father who is in heaven give good things to those who ask him?
Amen. Praise God.
Bwana asifiwe.
It will be given.
Anasema ulizeni nanyi mtapewa, bisha mtafunguliwa.
Knock, it will be opened. Okay, you can read first.
Naweza kusoma kwanza.
Mathayo 10 kuanzia 29 hadi 31.
Yes.
Je, mashomoro mawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Usiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi.
Amen. A sparrow.
Amen.
Mashomoro. A small bird.
Mashomoro wadogo.
Amen. Wakes up, goes, comes back.
Anaamka anaenda kisha anarudi.
The Bible says, and do not then fall to the ground apart from your Father's will.
Anasema wala hata mmoja haanguki chini pasipojua Baba yenu.
If God does not allow that bird to fall down, it will not.
Kama Mungu hamruhusu yule ndege kuanguka chini, hawezi.
It can't.
Haiwezi.
Even when you go unaitega unataka kuishika na Mungu hajakubali, hautaishika, itaenda bado. Praise God.
Bwana asifiwe.
And he said, do not fear, therefore you are more valuable than a sparrow.
Anasema msiogope basi, bora nyinyi kuliko mashomoro wengi.
We believers, we are more valued than this small bird.
Sisi waumini ni wenye maana zaidi kuliko mashomoro ambao ni wengi.
If God can feed those birds of the air,
Kama Mungu anaweza kuwalisha wale ndege wa angani,
you go to the garden, you plant maize, you plant maize, you harvest, come and put in open place.
unaenda kwenye shamba, unapanda mahindi, unavuna, unakuja na kuiweka mahali ambapo ni ndege watasema asante.
You will eat. You don't know you are feeding them,
Haujui kwamba unawalisha wao,
but it is you brought.
lakini ni wewe umeleta.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, our God will provide.
Mungu wetu atashughulika.
He says, you, who among you whose child can ask for a what? A fish and you give a snake? Nani?
Anauliza ni nani kati yenu ambaye mtoto atauliza kwa sababu ya samaki akampatia nyoka?
Then namshikia nyoka huko chini, namletea, namwambia sasa samaki ndio hii. Hakuna. Amen. Who can ask an egg and you give a scorpion?
Ni nani atakayeweza kuuliza kwa sababu ya yai?
And you give a scorpion. Scorpion is something like an egg. It is in the lake. They stay in the lake there. Amen. Nobody.
Hakuna yeyote.
It is, by the way, it is poisonous also.
Basi ile ni yenye sumu pia.
If you people who are evil, the Bible calls us evil.
Kama nyinyi watu ambao ni waovu,
Not so. If you then being evil know how to give good gifts to your children,
anasema kwamba basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
what about your Father in heaven?
je, itakuwaje na Baba yenu aliye mbinguni?
My friends, brothers and sisters, I want to tell you that just be contented
Rafiki zangu, ndugu na hata dada, nataka kukuambia tu kuwa wa kuridhika na hiyo nyumba ulionayo
with that house you have, which is on God, set, set, gonna max.
ambayo iko kwenye alama ya kutoka mbio,
It is going to fall anytime.
itaanguka wakati wowote.
Ask God slowly, slowly.
Muulize Mungu pole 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 pole.
Amen. Ask God slowly, slowly.